Sijambo.
Naona kijana umechanganyikiwa. Mimi nataka nikusaidie kuhusu yule mpangaji wenu anayedai kodi. Pili, yule mama anayetaka mtoto wake. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Ajabu. Wewe unisaidie mimi? Hivi ulishawahi kuona wapi shetani akamsaidia mwanadamu?
Nimekuwa shetani tena?
Sikiliza wewe bibi, iko hivi, haijalishi shetani atakupa kitu gani, akupe mali, akusaidie kwa hali, ujue mwisho wake ni mbaya tu, kwa sababu shetani hawezi kumsaidia mwanadamu. Leo hii unataka kujidai kuwa una roho nzuri, una roho ya utu, au kisa umevaa mavazi haya na unataka kujidai ni mwema sana, mtoto wa Kiislamu. Kwangu iko tofauti sana mama. Kwa usichokijua kwenye maisha yangu katu hata siku moja sitompigia shetani magoti. Na wewe ukiwa ni shetani mmojawapo.
Nguvu za kale zikituita tena. 14. Chini ya mwezi
Huyu kijana analinga, anajidai kama vile anayaweza, wakati mimi huwa anajidai naye, nguvu zangu mimi ndo zinafanya kazi. Mimi nataka kumsaidia, anajishongondoa. Muone kwanza. Shauri yake.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA.
Karibu.
Asante.
Dada, zoezi lako limekuwa ni gumu sana, hasa ukizingatia familia yangu mimi na familia ya Fotini tuna uhasama mkubwa sana. Kwani nilivyojaribu kumfuata Fotini, yaani kanitolea maneno makali sana.
Unajua hili swala kukwambia wewe unisaidie nitumia nguvu nyingi sana. Wewe kwa nini usichukue maamuzi ya kuonana naye face to face huyo Chozi?
Sasa dada, mimi pale naingiaje?
Kukutuma wewe kwenda kumfuatilia mwanangu nilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu ningeamua kwenda mimi mwenyewe, mimi kama mimi, wasingetaka kunielewa kabisa. Ndio maana nikaamua kukutumia wewe ili unisaidie.
Yaani hata sijajua tufanyeje kwa kweli.
Unasema tufanyaje? Mimi nilikuponya wewe ili unisaidie kunikutanisha na mwanangu. Sasa hivi nashangaa unavyoanza kuniambia kwamba sijui tunafanyaje. Ninachotaka mimi unikutanishe na mwanangu.
Basi hebu naomba nafasi ya pili, nitajitahidi yani.
Kukupatia nafasi nitakupatia, lakini ili swala naomba uanze kulifanyia kazi kuanzia sasa. Ninachotaka mimi ni kukutana na mwanangu.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA.
Zinacheza, zinasikia wito.
Habari yako?
Sina habari na wewe, ongea kilichokuleta hapa.
Sawa. Nilichokujia hapa, tuonane uso kwa macho, yani leo live live bila chenga. Sawa. Nimetembea kote, nachokitaka sijakipata. Nimeanza kule nyumba ile kule, nimekuja hapa kwako, yani bado sijakipata. Sasa nimekuja na neno moja tu, yaani mimi ninachokitaka nakupa misukule 10, wewe unipe msukule huyu mmoja, huyo binti yako nina shughuli nayo. Unasemaje?
Hivi we bibi, katika ujana wako ulikuwa unavuta bangi eh?
Sio navuta, nilikuwa natafuna.
Yaani mimi nimtoe mpwa wangu nikupe wewe? Una akili kweli wewe?
Yaani nina akili tele mpaka zinamiminika.
Yaani mimi uniletee misukule 10 nikupe mpwa wangu? Hiyo misukule mimi na shida nayo gani nyumbani kwangu?
Sasa si umemficha, mimi nina shida naye huyo.
Nisikilize bibi, hapa kwangu mimi sikuhitaji. Naomba uondoke.
Kwani nilivyokuja nilikutaarifu?
Sikiliza bibi, hebu niondokee hapa kwangu.
Habari ndio hiyo, nataka ulifanyie kazi. Kwa heri.
Hawa wengine yani ujana kwa wamevuta mibangi sana.
Mimi na wewe sio maadui. Ninachotaka kukwambia, Chozi ni mwanangu na mimi ndio mama yake mzazi. Ndiyo maana nilikuwa nikikukanya kila mara kuhusu ujinga ambao ulikuwa unaufanya ili usiguse damu yangu.
Kitu kimoja tu usichokijua, huu upuuzi ambao unanieleza, hata Salum alikuja kunieleza. Kwa usichokijua, Salum ni adui namba moja wa maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo huu ujinga wenu mnaozungumza kama ni triki ya kuniingia, mmenoa. Mimi na wewe hatuna mkataba, hatuna mjadala, na kwenye hilo ambalo unalizungumza sitolifahamu.
Basi sawa, utake usitake, Chozi ni mwanangu.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza.
Karibu mjomba.
Mjomba, nimetoka kuonana na yule mwanamke nyoka. Anadai kuwa Chozi ni mwanaye. Hii imekaaje mjomba?
Ni kweli mwanaye. Sema mjomba, kila ninapojitahidi kutaka kuongea na wewe una hasira na mimi sana mjomba. Unaona mimi kama ndio adui yako.
Kivipi?
Yule ni mtoto wa kakaangu, lakini haya maswala yanatakiwa tuyaongee.
Kuhusu dada yangu, umemhifadhi wapi?
Mjomba, kuhusu dada yako nimekuambia yupo mundani na hapaswi kuonekana na mtu yoyote ndani ya siku 7. Na mjomba, haya maswala ni mapana sana, anatakiwa tukae tuyaongee.
Lakini wewe ni mtu wa hasira tu. Hongera kwa kuonyesha jitihada za kuwa karibu na mwanao, lakini hilo halitowezekana mpaka kakangu aridhie.
Najua unanipa hongera ya kinafiki. Labda nikwambie kitu. Nitapambana hadi nitakuwa karibu na mwanangu.
Hilo halitowezekana.
Na kuahidi na litakuwa.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu.